imekuwa ikishiriki vipi, lakini pia usibane sana mada, dakika kama 10 hivyo utaangalia namna gani unaweza ukatuwekea.
Eneo linalobaki ni ruksa watu kufanya shughuli. Kweli? Kweli.
Huwezi kuliachia.
Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nikushukuru sana. Mimi nishukuru kwa fursa hii na niwashukuru sana Mheshimiwa Bashungwa, Mheshimiwa Pindi Chana, Mheshimiwa mawaziri kwa maelezo ya msingi sana ambao wameshayatoa na kama vile wamenipoka baadhi ya maelezo. Lakini mimi niseme tu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini baadhi yetu, lakini kuamini kwamba tunaweza kufanya kazi hizi ikiwemo hii ya Ngorongoro na Loliondo ambao maeneo yote mawili yako ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Niseme tu kwamba mawaziri wote wameelezea, hakuna namna na nakumbuka sina maneno sahihi sana ya kumnukuu Mwalimu Nyerere huko zamani, nilisikia alisema kwamba maliasili hizi, vivutio hivi vya utalii, alikuwa anazungumzia mambo ya utalii na maliasili zetu. Sisi wa Tanzania ni kama tumepewa dhamana tu kuzilinda kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo, kama tulivyokabidhiwa sisi na vizazi vilivyopita, lakini vile vile tumepewa dhamana hii kulinda urithi huu ni wa dunia. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna dhamana kubwa, si kwa ajili tu ya Tanzania, lakini kwa dunia nzima. Na Mheshimiwa Rais ameliona hili na wote ni mashuhuda. Mheshimiwa Rais hata kabla hajawa rais, akiwa makamu wa rais, alifanya kazi kubwa sana za ulinzi wa mazingira na ulinzi wa maliasili zetu.
Naam.
Mungu akajalia kwa namna ile ilivyokuwa, amekuja kuwa rais. Tunaona akifanya juhudi hizi wazi wazi. Na mimi niseme sisi tunawajibika kwa jinsi ambavyo mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ulivyo, kwamba ni lazima tujihusishe na ulinzi wa mazingira, ulinzi wa maliasili, ulinzi wa nchi. Sisi kama mkoa tuna wajibu huo. Kazi zetu kuu ni kuhamasisha maendeleo, kusimamia maendeleo, kusimamia ulinzi na usalama. Na bahati nzuri mkoa wa Arusha tuna mipaka yetu ya ndani na mikoa mingine, lakini tuna mipaka na nchi jirani. Kwa wote huo ni wajibu wetu. Mimi niseme tu jukumu hili hatulitekelezi kama watu wenye dhamana za serikali. Tunatekeleza tukishirikiana na wananchi. Ajenda hizi kama nikianza, nimshukuru sana Mheshimiwa Pindi Chana na Mheshimiwa Bashungwa. Ajenda ya Ngorongoro na Loliondo ni ajenda mbili tofauti. Naomba nirudie tena, ni ajenda mbili tofauti. Ukitizama kwenye mitandao na maeneo mengine, kuna hali kama vile, sina uhakika nayo, kama ya upotoshaji. Wanachanganya ajenda hizi za Loliondo na Ngorongoro kama vile ni ajenda moja. Ngorongoro ni wilaya Ngorongoro yenye tarafa tatu: tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Loliondo, tarafa ya Sale. Kwa hiyo nikianza na swala la Loliondo, Loliondo pori tengefu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kilomita za mraba ambazo ni tarafa ya Loliondo, kilomita za mraba 4,000. Mwaka 1951 pori hili lilitangazwa kwa tangazo la serikali ya mkoloni kuwa ni pori tengefu. Mwaka 1974 sheria ile iliboreshwa likaendelea kuwa pori tengefu kwa masharti yao yaliyowekwa, wataalamu wanajua zaidi. Sasa serikali kwa miaka zaidi ya 31 imehusika katika mazungumzo na mashauriano, mashirika yasiyo ya kiserikali, walinzi wa mazingira ndani ya mifumo ya serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali. Miaka 31 jambo hili linajadiliwa. Miaka kadhaa nyuma iliyopita, bahati mbaya mimi sikuwepo, iliamuliwa kwamba maslahi ya wananchi yazingatiwe zaidi, na hapo ndipo ambapo serikali iliafikiana na wadau mbalimbali kwamba wananchi maeneo yale ambayo wameshajihusisha na shughuli mbalimbali, na hata kama hawajajihusisha basi waachiwe wawe huru kwenye eneo la kilomita za mraba 2500. Na lilionekana kuna eneo nyeti sana kwa mustakabali wa ulinzi wa maliasili zetu, wanyamapori na maliasili zetu zingine. Eneo hili ndio lile lilionekana la kilomita za mraba 1500, ndilo ambalo kuna vyanzo vikuu vya maji na eneo hili kubwa Ngorongoro, Serengeti, Grumeti, Ikolongo, Maswa, ukienda paka Masai Mara iliyoko kwa jirani zetu wa Kenya. Vyanzo hivi vya maji vilivyoko kwenye eneo hili la kilomita za mraba 1500 ndio uhai wa maeneo haya. Ukipoteza eneo hili, uhai wa Ngorongoro haupo, uhai wa Serengeti haupo, mapori ya Ikolongo, Maswa, Grumeti hayapo, mito hii, mito Mara, mito Grumeti mpaka Masai Mara kwa jirani zetu hazitakuwepo, vyote havitakuwepo. Sasa haya mambo ni issues of principle, ni mambo ya kimsimamo na kwa mistakabali ya ubinadamu wetu na utu wetu na nchi yetu. Sasa wakati mwingine mambo kama haya wengine yangeshafanyika zamani sana, tena wala kusingekuwa na michakato ya majadiliano kama ambayo yamefanywa kwenye serikali yetu, na haswa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maelekezo yamekuwa wazi kwenye sekta zote kwamba tunapofanya mazoezi yoyote yatizame maslahi mapana ya taifa, lakini yazingatie haki za binadamu na utu wa watu wetu na mustakabali wa maendeleo ya watu wetu. Na mazoezi haya ndiyo yanachofanyika. Loliondo kule, eneo lile kwa ukubwa wake ni eneo la hifadhi, na wote tunakubaliana kwamba ni eneo la hifadhi. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa tumetimiza wajibu wa msingi kwamba sasa pawekewe alama za mipaka, eneo hili lijulikane, wananchi wajue mpaka wao unaishia wapi kwa shughuli za kibinadamu na shughuli za kihifadhi zinaanzia wapi mpaka wapi, na kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Niseme tu kazi hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Pindi Chana imekamilika siku mbili zilizopita.
Ndio.
Zile beacons alama 424 sasa zimejengwa, zinasimamiwa, na hata barabara ya ulinzi wa eneo hili sasa inatengenezwa. Hakuna kingine ambacho serikali inatafuta pale zaidi ya kufanya ulinzi wa rasilimali ambao ni wajibu umetajwa kwenye ilani ya CCM, unatajwa kwenye nyaraka mbalimbali, kwenye miongozo mbalimbali. Sasa hili ni eneo la Loliondo. Na niseme tu kwamba eneo liko salama na liko tulivu kabisa. Sasa nikija kwenye eneo la Ngorongoro, Ngorongoro ni tarafa ya Ngorongoro ambayo nayo ina ukubwa wa square kilomita 8,000, ndio catchment area, kwa sababu kuna Ngorongoro crater ambayo ndio inajulikana zaidi, lakini ukubwa wa ile catchment area ni square kilomita 8,000. Hili sasa ndio serikali iliona kwa hekima kabisa watu washawishike kwa uzalendo wao, watoke kwa hiari. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, wiki iliyopita Alhamisi walitoka watu kaya 20. Tunategemea kesho kaya 24 zitatoka, na kila wiki tunategemea kutakuwa na kaya kadhaa zinakwenda kule. Na kuna juhudi kubwa imefanywa na serikali ya mkoa wa Tanga chini ya maelekezo ya mamlaka, na nyumba zinajengwa, miundombinu inawekwa. Mheshimiwa Bashungwa ameelezea kwa undani sana kwenye eneo hilo la huduma za jamii na miundombinu mingine muhimu kwa maisha ya wana Msomera. Sasa mimi niseme eneo hili la Ngorongoro nalo ni eneo nyeti sana. Na mimi nikwambie tu ndugu yangu, maeneo kama ya Loliondo ambayo kwa kama wiki moja hivi tumekuwa kule tukifanya zoezi hili, kuna baadhi ya maeneo ndugu zetu wazalendo wametoa mifugo iliyokuwa kwenye eneo la hifadhi bila kusukumwa wala kubuguziwa na mtu yoyote. Ukweli ni kwamba ghafla makundi makubwa ya wanyama yameanza kuonekana. Sasa tunajiuliza, je, maeneo haya yakiwa huru kwa mwaka mmoja ujao, Ni hazina kiasi gani ambayo ilikuwa inapotea kwa muda wote huu. Sasa tuko kwenye kujilaumu, lakini kwa sababu tumejitambua na tumefanya marekebisho na jamii zinaunga mkono, jamii kubwa zaidi inaunga mkono zoezi hili. Kuna wachache wetu nje na ndani ya nchi kwa dhamira wanazozijua. Mimi nichukue fursa hii kuwaomba wawe wazalendo, sio tu kwa Tanzania lakini kwa dunia nzima, kwa sababu dunia nzima inapambana na ulinzi wa mazingira sasa. Unaona mabadiliko ya tabia nchi yanavyoleta athari hasi kwa dunia nzima. Kwa hiyo sisi kama mkoa, naamini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tunatimiza wajibu wetu wa kidunia. Maanake kuna wakati watu wanadhani ni mambo yetu tu ya ndani humu. Na watu wanapotosha. Na mimi niseme pori la Loliondo halijawahi kumilikiwa na mtu binafsi. Ni mali ya umma chini ya usimamizi wa serikali. Sasa wakati mwingine mtu kuna misemo ya Kiswahili inasema kutoka naye hakuchagulii tusi, lakini basi hata tusi lenyewe si unatafuta linalo lenye nafuu basi. Yaani unatukana tu moja kwa moja, matusi ya nguoni bila na kujitafakari. Yani kwa sababu kuna watu wanasema sijui kuna mtu gani. Mimi nataka ushahidi wa mtu ambaye atasema pori hili ni miliki ya mtu. Mimi ningependa kuona huo ushahidi. Mimi kama mkuu wa mkoa sijapata mpaka leo huo ushahidi. Na management yake iko chini ya mamlaka za mfumo wa serikali ambazo wanasimamia maeneo mengine mengi nchini, na watu wote tunajua. Lakini tunajua kulikuwa wakati mwingine kuna maneno ya kusema kashfa, sijui watu wameumizwa, watu wameuawa, lakini hakuna mtu tokeza kutoa ushahidi hata chembe. Kwa hiyo mimi niseme tu, niombe tuwe wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, tuwe wazalendo kwa ajili ya ubinadamu na utu wetu, tuwe wazalendo kwa ajili ya hali ya dunia yetu. Na serikali ya awamu ya sita ndio msimamo wake. Serikali iko chini ya misingi ya utawala bora, utawala wa sheria na kusimamia haki na utu wa watu wote, si wa Tanzania tu, wengine ambao si wa Tanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ndio.
nadhani umehitimisha uwasilishaji wako.
Nimeshahitimisha. Shukuru sana.
Nakushukuru sana.